Chama cha SACCOS cha walimu mkoani Arusha kimetoa wito kwa wadaiwa sugu waliokopa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 41 kuzirudisha kwa haraka kabla hatua kali za kisheria hazijachukuliwa dhidi yao. Wito huo umetolewa wakati wa mkutano wa mwaka wa chama hicho, huku wakiweka bayana mikakati mbalimbali ya kuwakamata wadaiwa hao.
Kwanza tunashukuru Mungu kwa sababu wanachama wengi kwa kweli wanajitahidi kurejesha kwa wakati na kukopa kulingana na kile ambacho wamekiweka kwenye chama. Changamoto ambayo tunayo ni kwa wanachama wachache kama wanachama 9 ambao wamekopa jumla ya shilingi milioni 41 ambayo siwezi nikatoa kwa kila mwanachama amekopa shilingi ngapi. Lakini wale wanachama hawajaweza kurejesha na upatikanaji wao kidogo umekuwa ni shida. Ila bado chama kama chama kinafanya jitihada kwa kuwatafuta mahali walipo popote na kuweza kurejesha fedha hizo ambazo wamekopa. Jitihada mojawapo ambayo tumefanya, kwanza tumeingia mkataba na wakusanya madeni ambao pia wanapambana kwa upande mwingine kuwatafuta mahali walipo ili waweze kurejesha hizo hela ambazo wamechukua za chama. Na jitihada ambayo pia tunayofanya ni kwa tutawatangaza kwenye vyombo vya habari mbalimbali ili ndugu zao na watu ambao wanawafahamu waweze kutoa ushirikiano na chama ili tuweze kuwapata na waweze kurejesha fedha ambazo wamekopa chamani.
Aidha, mrajisi wa vyama vya ushirika mkoani humo ameahidi ushirikiano wa dhati katika kuwakamata wadaiwa hao.
Alitoka hapa sasa hivi yuko sehemu fulani, tutamkamata tu, tutamkamata tu. Na hata kama alitoa makato yake, alifuta makato, tutamfuata kule kule kwa mwalimu mkuu wake na kwa hata kama amehama mkoa mwingine, deni lazima lilipwe. Hawa watu walioingiza chama chetu hasara lazima walipe. Bodi itakayoingia madarakani waanze nao, wataanza nao, lazima walipe. Wanakatisha wanachama wengine tamaa. Fedha yetu lazima irudishwe.
Nao baadhi ya wanachama wa chama hicho wanaeleza sababu za kukosekana kwa uaminifu kwa baadhi ya wanachama na namna ya kudhibiti changamoto hiyo ili isiendelee kutokea.
Kuna baadhi ya wanachama ambao walichukua mkopo na wamekimbia na mkopo. Asilimia kubwa ya hao wanachama ni wale ambao walikuwa wameajiriwa katika shule binafsi, ambao baada ya muda waliondolewa kazini au walimaliza mkataba na mwajiri wake akaondoka na ametokomea kusikojulikana.
Kimojawapo tulichokifanya na tulichopeleka mapendekezo na hisi kwamba tayari imeshapita, kwamba fungamano letu ni kuanzia walimu wa chekechea, shule za msingi, sekondari na wanaofanya kazi kwenye taasisi, kwenye sekta ya elimu, ambao tumewalenga ni wale ambao wameajiriwa na ajira ya kudumu. Na ndio sababu hata wakati walivyokopeshwa mara ya kwanza hatukuwa tumeangalia kwamba je, hawa ambao hawana ajira ya kudumu hawataweza kutuingizia hasara, hatukufikiria hilo. Lakini sasa tumefikiria kwa ndani, hasa hii bodi ambayo imemaliza muda wake, ambayo na mimi ni mmojawapo, tuliliona hilo. Na ndio sababu tumeleta mapendekezo kwamba tufungamane na wale walimu wenye check number au wenye ajira za kudumu. Wale ni rahisi kwa trace. Pamoja na kwa taarifa ambayo tumesoma leo kwamba kuna wanachama ambao wameondoka hatuwafahamu wako wapi na wana ajira za kudumu, wale haina shida, tutawapata na hakika tutawapata, sababu tutaanza kutrace alipohama mara ya kwanza akaenda wapi, tutamfuatilia.